Ondoka. Na ni vizuri sana kurecognize the man of God. Ni vizuri sana kutambua upako katika mahali ama katika kanisa. Lakini wakati mwingine ni vizuri sana tutambue ya kwamba we are vessels, ni vyombo. Tumtafute Mungu. Tuwe angalia, akina Petero wamefanya miujiza na walipoingia hekaluni watu wakawa wanawakimbilia, wanawaangalia as though wao ni miungu. Wakasema hapana, mbona mnatuangalia kama sisi ni miungu? Sisi wote ni wanadamu tu kama nyinyi. Lakini yule Yesu ambaye huenda mlimsulubisha ndiye amefanya haya. Haleluya. So ni vizuri sana tukiwa hivi tujue ya kwamba mlango wake ni wa mlango wa kwanza mstari utakuwa wa 27. Mstari wa 27. Ama tunaweza enda tusome pale kwanza. Biblia inasema kwamba and behold thou shalt conceive in thy womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus. Mfalme muumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo, Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, tunasema ni asante. Asante Baba kwa ajili ya wakati huu. Nashukuru maana umekusudia kwamba nikaweze kusimama kwa ajili ya neno lako Jumapili hii ya leo. Wacha Mungu Baba ukaweze kunitumia kama chombo chako, ukanene Baba kwa ajili yangu na hata kwa ajili ya wote ambao wamefika mahali hapa ama walioko hapa wakati kama wa sasa. Sifa zitakuwa ni zako na ni kwa Yesu Kristo Mungu naomba nikiamini. Amen. Biblia inasema kwamba basi malaika akamwambia, antazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yesu. Utapokea mimba. You will conceive. Bwana asifiwe sana. Kama una uwezo unaweza ambia mwenzako ya kwamba you will conceive. You will conceive. Unajua watu ambao huwa wana conceive wanakuanga tu ni watu. Before they conceive, before kabla ukiona mama kabla, especially tuseme kuhusu wasichana ambao bahati mbaya huwa wanachezea mambo mambo huko nje, na unapata msichana kabla hajashika ile mimba anakuwa tu ni msichana, atakuwa tu anafanya mambo yake kawaida. Kwa akili yake huwa hakumbuki ya kwamba kuna uwezekano ama kuna kipindi kitafika akaweze kuzaa mtoto, na huenda huyo mtoto akakuwa mtoto wa aina fulani. Sasa yeye huwa anaishi normal life, anakuanga yupo tu, na huenda ungemsimulia ya kwamba kuna kitu ambacho utabeba kwa tumbo yako na hicho kitu kitakusababisha ukuwe hivi na hivi, huenda hangeweza kuamini. So huwa anakaa maisha ya kawaida, na nilikuwa nataka tu nilete hii katika maisha ya uokovu. Katika maisha ya uokovu, katika uokovu kuna kuanga na kipindi ambacho you are just an ordinary person. Hapa tunasikia Biblia inazungumza kuhusu Bikira Maria. Tukisoma pale nyuma kidogo hapo kwenye nilikuwa nimeanza pale, unaona Biblia vile inamtaja Maria. Tukienda pale, tukienda 26 ama tuanzie pale 27. Okay, 26. Mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Jina, okay, jina, okay. Niseme kidogo nikoroga. So and kwa mwana, okay, aliyekuwa kidogo, hii Biblia yangu kidogo ni kama inanikoroga. Acha nisome kwa Kizungu. And in the sixth month the angel Gabriel was sent from God unto a city of Galilee named Nazareth, to a virgin espoused to a man whose name was Joseph, of the house of David. And the virgin's name was Mary. And the angel came in unto her and said, Hail That art highly favored, and the Lord is with you. Blessed art thou among women. So angalia kwanza wakati ambapo malaika anashukia huyu mwanamke, maneno ambaye anamwambia. Na unasoma unapata kwamba baada ya malaika kumwambia, hata mwenyewe alishituka, maana hakukuwa anatarajia ya kwamba anaweza kuwa ako highly favored, yani anaweza kuwa ni mtu wa pekee wakati huo. Maana wengi huwa wanasema kwamba maybe Bikira Maria ama Maria alipewa chance ya kuzaa Yesu Kristo ama kubeba Yesu Kristo tumboni mwake kwa sababu alikuwa bikira. Lakini kulingana na sheria za Musa nyakati hizo ilikuwanga ni dhambi kubwa sana mwanamke ukienda kuoleka kama wewe sio bikira. So wasichana wengi walikuwa wamejitunza kama mabikira. Na angalia pia kulikuwa na unabii ya kwamba Masia alikuwa azaliwe. So nyakati hizo kilikuwa watu walikuwa wanaangalia angalia, walikuwa wanatazamia tazamia ya kwamba kuna uwezekano Masia akazaliwa. Na kulikuwa na wasichana ambao walijiweka available, walijitengeneza wakawa wamejiweka ya kwamba kuna uwezekano Mungu akawaona hao, na kwa sababu watu walikuwa wanasoma vitabu vya kina Isaya vikizungumza kuhusu bikira atashika mimba, so inamaanisha ya kwamba wakati huo kulikuwa na mabikira wengi, kulikuwa na watu walikuwa na wanawake wazuri wengi, lakini huyu ambaye Biblia inamzungumzia, maandiko inasema ya kwamba she was highly favored. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na maandiko inasema kwamba alipata kibali, alikuwa mwenye kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Unasoma story ya Noa, wakati ambapo watu walikuwa ni wabaya, watu ni waovu. Maandiko inasema ya kwamba but Noah alipata kibali mbele za Mwenyezi Mungu, na ya kwamba alipopata kibali, he was given a task. Alipewa kazi ya kufanya because alipata kibali. Na huyu ni Maria ambaye maandiko inasema kwamba alipata kibali mbele za Mwenyezi Mungu, licha ya kwamba she was just an ordinary person, lakini tofauti yake ni kwamba she was favored, alikuwa favored, alikuwa na kibali. Yani wakati ambapo Mungu anashuka, hashuki tu kwa kila mtu. Akitaka kupeana mtu kitu, hapeani tu kwa kila mtu. Maandiko inasema ya kwamba huyu alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa favored. Na kando tu ukiangalia baada ya hapo, kuna sala ambayo anasoma, anaomba pale, wacha kusoma, anaomba. Yani ile sala inaonyesha vile ule mwanadada alikuwa anatembea in the spirit. She wasn't just an ordinary person. Now, mtu kama Noah tunajifunza kwamba roho yake haikukuwa inapendezwa na kile kilikuwa kinaendelea katika enzi zake, ama katika kizazi chake. Alikuwa ni mtu ambaye ameamua kujiweka, kujitenga, kukaa tofauti, kuishi maisha tofauti. Now, maybe watu walikuwa wamejitengeneza wengi ambao walikuwa tayari kuconceive, walikuwa wako tayari kuconceive, lakini kuna uwezekano kwamba maybe hawakukuwa wamejiweka katika roho, wamejiweka, hawakukuwa ni watu ambao wanaweza pewa kitu. Maana Biblia inasema kwamba Mungu anaangalia moyo. Walikuwa labda sio wanadada ambao walikuwa qualified, licha ya kwamba walikuwa wamejitengeneza nje. Maana ukiangalia vizuri sana wakati huo watu wengi walikuwa wanapenda kutengeneza nje. Ndio naona kina Mafarisayo walikuweko, waliposikia kuhusu utakatifu wakawa wanavaa mavazi meupe, wakawa wanatembea polepole, wakawa wanakaa wamejitengenezea haki zao. So kuna uwezekano pia wakati huo wanadada walikuwa wamejiweka kiinje, lakini ndani walikuwa hawako sawa. So maandiko inasema ya kwamba alikuwa favored among them all, alikuwa yeye ndiye amechaguliwa na akapewa the task, akapewa kitu ya kubeba, akapewa kitu cha kubeba. Maandiko inasema ya kwamba atapokea mimba, atapokea mimba Na vile mnavyojua historia ya hiyo mimba ilibadilisha jina lake, akawa anaitwa jina tofauti, akawa anatambuliwa tofauti kwa sababu ya ile ambacho alibeba, kwa sababu ya kile ambacho aliconceive kilimbadilishia jina. Na mimi siku ya leo naamini ya kwamba kuna mtu ambaye amejiweka hapa, amejiweka sawa, ako highly favored, ambaye anaenda kuconceive. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You are going to conceive. Unaenda kupokea kitu, haijalishi wewe sahi ukoaje. Mary hakujua ya kwamba ataibeba, atabeba mwana wa Mungu, atabeba Mungu tumboni mwake. Hauwezi jua kile kitu ambacho unaenda kukua, hauwezi jua. As long as umejitengeneza, unajua uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu si lazima watu wajue, sio watu watambue, sio lazima fulani aseme ya kwamba fulani ako sawa. Unajua watu tunapenda tuvae venye nimefunga hivi ni waseme ule ni pastor wa ukweli. Tunapenda tuonekane na watu, lakini wacha uhusiano wako na Mungu kaweze kuwa wa ndani, uhusiano wa ndani. I think this woman alikuwa mhumble, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa amejiweka kwa sawa. Na ninasema siku ya leo ya kwamba wakati ambapo umejiweka sawa, Mungu akaweze kupa kitu, akaweze kujalia, ukaweze kuconceive katika jina la Yesu Kristo, ukaweze kuconceive, ukaweze kupata kitu, ukaweze kupata mtoto katika tumbo lako, ukapate mtoto ambaye ataleta ushindi katika maisha yako, ambaye ataleta ushindi katika familia yenu. Ukapokee mtoto ambaye atakubadilishia jina. Jina lako ni mbaya wanajua, maisha yako mabaya wanajua, haujulikani wanajua, wanajua ya kwamba huyo hajulikani, huyo hawezi kukusaidia maana hajulikani, lakini utapata mimba ambaye itakufanya ujulikane. Maandiko inaongea kuhusu Bikira Maria. Watu wanamuomba Bikira Maria, watu wanamzungumza Bikira Maria. Nataka nikwambie leo ya kwamba we are going to conceive. Unaenda kuconceive kitu ambacho kitakubadilishia jina, kitu kitakachokufanya ukuwe famous. You are not famous today, lakini utaconceive kitu, utapokea kitu, utapokea kitu, utakibeba kitu ambacho kitakubadilisha, kitakubadilisha, kitabadilisha historia yako, kitakubadilisha. Watu leo hawawezi kuona vile ambavyo unastahili uonekane. Watu hawawezi kuona vile ambavyo inastahili, lakini wewe tulia, wewe tulia. Maandiko inasema ya kwamba utapokea mimba, utapokea mimba. Wamama wakipokea mimba wanakuwa mama na mambo mengi. Watu wanateseka, unapata mama ameteseka, mama anateseka, mama anaumwa, mama anaumwa, lakini ameshikilia ile mimba. Ule mjinga ndio huwa anatoa mimba. Kuna watu wakiteseka, mama akiona uchungu wa mimba anatoa. Watu wanataminate, wanatoa. Na hata katika wokovu, wakati ambapo mtu unapokea mimba, kuna kipindi kuna kuanga na mateso, kuna kipindi kuna kuanga na kilio, kuna kipindi kuna kuanga na kukataliwa. Wakati ambapo umepokea mimba, mambo hayatakuwa sawa. Waulize wa mama, mama wengi huwa wanajua kitu shaingia, anangojanga tu siku ya kuitwa mama, lakini process, ile process ya kubeba yule mtoto, wakati ambapo Daudi amepewa mimba kwa mfalme, maandiko inasema ya kwamba wakawa wanamwinda. Sauli akawa anatafuta afe, Sauli akawa anatafuta muue, kwa sababu ya mimba aliyokuwa amebeba ya kuwa mfalme. Haitakuwa rahisi, lakini kwa sababu ya kila ambacho zinaenda kuzaa, ndugu yangu usikate tamaa, hata kama unapitia nini. Kuna vitu unapitia kwa sababu ya mimba umebeba, kuna vitu unapitia kwa sababu ya mimba umebeba, kwa sababu ya kile kilicho ndani yako. Kuna mimba ambayo umebeba, kuna mimba ambayo umebeba dada yangu, kuna mimba ambayo umebeba mama yangu, kuna mimba ambayo umebeba.
Ndio inasababisha unapitia mateso hayo yote, unapitia hayo hali ulio ndani, sio hali ambayo itadumu milele. Dada yangu usitoe mimba, ndugu yangu usitoe mimba, maana ujui unaenda kuzaa nini, unaenda kuzaa nini. Kuna watu ambao waliachana nayo, wakaachana nayo. Mtu inafika mahali anaona wokovu hauna maana, anaona mateso yamekuwa mengi, anakata tamaa, anajiondoa. Lakini ujue unajiondoa mapema. Na ndiko mahali hapa nakuambia ya kwamba kama ni mimba umebeba, haijalishi ni mateso gani, endelea, endelea kwenda mbele, endelea kusonga mbele mpaka ukaweze kuzaa, mpaka ukaweze kuzaa. Siku zinakuja utazaa, siku zinakuja hautakumbuka wa uchungu tena, hautakumbuka mateso yako, hautakumbuka madharau yenye watu walikudharau, hautakumbuka hali mbaya ya huzuni, hali ya aibu uliyokuwa ndani. Siku zinakuja dada yangu, siku zinakuja mzee, na kuambia ya kwamba maandiko inasema ya kwamba mama akiwa ashazaa huwa hakumbuki, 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 hakumbuki uchungu, hakumbuki uchungu ambaye alikuwa nao. Nawe nakuombea, hautakumbuka, hautakumbuka baada ya kuzaa. Utakuwa na furaha ya kwamba wewe naye pia, wewe naye pia, maisha yako yameinuka, maisha yako yameinuka, haukataliwi tena, umekubalika, utakubalika. Baada ya kuzaa utakubalika, baada ya kuzaa utakubalika. Wanakukataa kwa sababu uko na mimba. Hata kuna wanaume ambao wakiwa na msichana ameshapata mimba wanamkataa, wanamkataa, wanamkimbia. Kuna wanaume wanakimbianga wanadada kwa sababu wana mimba, na si ajabu wakati uko na mimba watu wakutoroke. Wakati umebeba ushindi, umebeba mimba ya baraka, mimba ya utajiri, si ajabu watu wakukimbie, wakukimbie. Ukikukimbia usifadhaike, endelea kumtumaini Mungu, maana siku yako ya kuzaa inakuja. Amen. Siku yako ya kuzaa inakuja. Maandiko inasema ya kwamba basi utapata, you will conceive, utaweza kupata ama utaweza kupata mimba. Kuna mtu mahali hapa maisha yake ni magumu, maisha yake ni maisha ambayo hayana mwelekeo, lakini siku unapata mimba maisha yako yanaanza kuwa na mwelekeo. Hauna chochote, hauna mwelekeo wa maisha kwa sababu hauna mimba. Lakini the day Mungu anakupatia kitu ndani yako, unabeba kitu ndani yako, unakuwa na maisha ambayo yana mwelekeo, maisha ambayo yanaelekea mahali, kwa sababu kuna kitu ambacho umebeba na unakuwa unaishi maisha ambayo ni ya purpose. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba Mariamu, kwa sababu alikuwa anajijua. Najua watu wengi ambao wanatumiwanga na Mungu huwa si watu wa kimbelembele. Sio watu wa kujiona kwamba hey, ni kweli ni mimi, nilijua tu mimi nitachaguliwa. Hapana. Unajua kuna watu kimbelembele tu hivyo, lakini ukiangalia vizuri katika historia, wale watu wote ambao walichaguliwa na Mungu, wengi walikuwa wana argue. Musa akasema, Bwana mimi siwezi kunena Bwana. Akina Yeremia wanasema mimi bado yangu. Watu wote ambao walichaguliwa na Mungu. Angalia, huyu ni Maria. Anachaguliwa lakini anasema ya kwamba itakuwaje? Anasema kwamba kwanza, kitu cha kwanza alishituka. Angalia Gideon wakati ambapo yeye anachaguliwa, anapewa, anaambiwa kile kenye ako. Angalia huyu mwanamke hakujua ya kwamba she was favored. Gideon hakujua ya kwamba he was a mighty man. Now angalia, from today onward, anza kujiona na venye Mungu anavyokuona. Wacha nikwambie kwamba umeamini maneno ya watu sana, vile venye watu wanakuambianga ya kwamba wewe hata sioni kama unaenda mahali. Mimi nakuangalia, wamekuambia, baba yako alikuambia. Kuna mpaka wamama wabaya wanaambianga watoto wao, mimi vile nakuonanga Wewe usione kama unaenda mahali, uliamini hayo maneno, lakini hiyo ni maneno yenye inasemwa na watu kukuhusu. Kuna neno ambalo Mungu anasema kukuhusu, Mungu anayekujua. Kuna venye Mungu anakudescribe. Wacha watu wakudescribe, wacha watu wakueleze venye wanakujua, hiyo haijalishi, venye wanakutambua, hiyo haijalishi, lakini siku huwa inakuja ambayo watakuja kuona kile ambacho Mungu alikuumba kufanya hapa duniani. Kuna vyenye Mungu alikuumba, kuna venye Mungu anavyokuelewa, kuna vyenye Mungu alikutengeneza hapa duniani ukaweze kukua na maana fulani. Na watu wengi huwa hawajitambui. Huyu mama huenda alikuwa hajijui, alikuwa hajitambui mpaka Mungu anakuja anamshitua. Kuna uwezekano uko hapa ni vile haujitambui. Kuna uwezekano maisha yako yako vile ilivyo kwa sababu hujitambui, lakini kuna maandiko inasema ya kwamba Mungu akaja akamwambia, Mungu akaja akamwambia. Kuna watu wanataka waambiwe. Gideon alikuwa amejificha, anafanya kazi ambayo sio yake. A mighty man, the man who was supposed to save, kuokoa taifa la Israeli. Alikuwa ni jamaa ambaye ana nguvu na hata nguvu zenyewe hazijui. Yeye anajua kwenye alizaliwa, kizazi chake nini, mpaka yeye mwenyewe ameamua tu kuona kwamba hata wakati watu wanaenda kwenye vita. Unajua mimi nashangaa. Wewe angalia Gideon, kulikuwa na jeshi la Israeli. Gideon hakuwa ndani. Lakini Gideon alikuwa mani ambaye Mungu alikuwa amechagua. Kipindi cha Daudi kulikuwa na jeshi la Israeli, Daudi hakuwa ndani. Lakini Daudi ndiye alikuwa the mighty warrior. Yeye ndiye alikuwa mkali wa wote. Maana tunajifunza kwamba baada ya Daudi kuja kuua Goliath, mimi mnasoma story ya Goliath sana. Daudi alikuwa mambo mbaya. Daudi alikuwa anaweza ingia kwa kambi peke yake na akapiga watu 200 peke yake. Bwana asifiwe sana. Na he was the commander. Aina alikuwa the commander na kiongozi wa mighty men of valor. Wale watu ambao walikuwa wabaya sana, watu ambao ni hatari. Maandiko inasema kwamba kulikuwa na jamaa fulani pale aliingia kwa kambi, watu waka withdraw, wakamwacha peke yake. Na akapiga watu 800 na upanga wote chini. Na hao watu walikuwa chini ya Daudi, hakuwa mtu ordinary. Lakini angalia ya kwamba alikuwa anachunga kondoo kule. Watu ambao hawafai ndio wako huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka sasa wakati ambapo Mungu anakuja anamwambia kile kenye anastahili akuwe. Na kuna baadhi yetu na lazima Mungu aje atuambie, utakaa kwa hivyo vishida vyako kibiashara vya chini hiyo maisha yake leo, kwa sababu wewe haujijui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unahitaji Mungu akuja kuambia kwamba Bwana wewe si mtu wa chini, wewe ni mtu wa juu, wewe si maana inasema kwamba sisi ni vichwa bali si mkia. Sasa lazima maandiko yanasema kwamba Mungu akaja akamwambia, na hata mwenyewe akawa anajieleza. Angalia hapa Maria anajieleza ya kwamba mimi mwenyewe itawezekana, anasema kwamba itawezekana vipi? Bwana asifiwe. Itawezekana vipi? Naenda karibu kumaliza, tafadhali. Msianze kunini? Msianze kusinzia, kudozi. Anasema kwamba itawezekana vipi? Haleluya. Itawezekana vipi hii? Mara nyingi watu wanapenda kutaka kujua itakuwa vipi. Na itakuwa vipi hiyo ni akili za kimtu, akili za wanadamu. Mwanadamu anataka the formula, how it's going to be. Mwanadamu anataka ajiangalie na umwambie kile kenye umemwambia hiki naweza fanya. Kuna mtu hapo ukimwambia kwamba leo hii dada utakuwa president wa Kenya. Mimi ni yani unamwambia dada wewe utakuja kuwa hivi hapa. Niambie nifuate pale mtu nimwambie Manyara kuanzia leo baada ya wiki mbili utakuja kuwa MCA. Atakuangalia wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So watu wanapenda ya kwamba yani watafute itawezekana vipi, itakuwaje. So huyu mwanamke anauliza itakuwaje. Wakati ambapo Mungu anashuka chini anamwambia Musa ya kwamba watu walikuwa wamelilia nyama. Akamwambia kwamba kesho watu watakula nyama, watu washibe mpaka zingine hata zikaweze kuwatokea kwa mapua. Musa akauliza itakuwaje? Itawezekana vipi? Itafanyika vipi? Itafanyika vipi? Maana angalia huyu anasema kwamba maana mimi ni bikira, sijaijua mwanamume, sijailala na mwanaume, itawezekana vipi mimi nizae? Maandiko inasema kwamba kile ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu Kwa Mungu kinawezekana. Na kwa vile uko na Mungu, ndugu yangu, unaweza fanya chochote. Usianze kujiangalia na hiyo hali yako na hali ya elimu yako na watu wanaokujua na connection ambazo uko nazo. Watu wengine we are the living testimony. Hatukuwahi hatuna, kuna mtu mwingine ameandika kwa gari yake nyuma ya kwamba yeye hana connection, hana nani, hana nani. Hustle, yani ni hustle kuanzia utotoni. Na kuna watu ambao utakuja kufaulu sio kwa sababu kuna watu ambao unawaona nyuma, sio kwa sababu kuna venye elimu fulani ambayo uko nayo. Utakuja kufaulu kwa sababu Mungu anaenda kujalia. Mungu alikuumba ukaweze kuwa mtu ambaye utakayeweza faulu. Kwa hivyo huyu mama alisema ya kwamba itakuwaje? Itawezekana vipi? Na tukaweze kusoma pale haraka tukimalizia. Anasema kwamba Mariamu akamwambia malaika, lakini itakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu ya hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu na mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani anasema kwamba itawezekana, lakini Mungu anamwambia kwamba nguvu za Mungu zitashuka juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Itawezekana vipi? Hakumwambia kwamba utaenda kwa daktari fulani. Hakumwambia kwamba utaenda training fulani. Anamwambia ya kwamba nguvu za Mungu zitashuka juu yako. Nami nakuombea siku ya leo ya kwamba wewe ambaye unajiuliza kwamba itafanyika vipi, itawezekana vipi, nguvu za Mungu zikaweze kushuka juu yako katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema kwamba wakati Sara ama Abrahamu anaambiwa ya kwamba ataweza kuzaa mtoto, Sara alikuwa anasikiza pale akacheka, akawa anacheka kwa sababu alikuwa tayari ameshapita, alikuwa ashapita kiwango cha kuzaa. Lakini nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zishuke juu yako katika jina la Yesu Kristo. Yale mambo ambayo unaona hayawezekani kwako ikaweze kufanyika katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zikaweze kushukia, ya kwamba zikaweze kubeba, zikakupeleka katika viwango vingine. In the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Ngoja tukaweze kusimama